Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa mambo yenye kujaza mapenzi kwa wanandoa ni kwamba panapotokea mashakili katika ndoa yenu, matatizo katika ndoa yenu, basi wewe kama mume jua kuyatatua matatizo kama yale kwa njia ambayo kwamba ya murua, kwa njia ambayo kwamba njema. Na utamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiyatatua matatizo kama yale, kwa kuwa nyumba yake pia kulikuwa matatizo yakitokea mpaka wake zake wakikasirika. Mmoja ni Aisha, alipokuwa yanapotokea matatizo na Aisha kukasirika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mkono wake kwenye bega lake huku akiomba dua, Allahumma ighfir laha dhanbaha wa adhhib ghaidha qalbiha wa'idhha min mudhillati alfitani. E Mola, muondoshee mudhillati alfitan, yenye mambo ya fitna, umuondoshee mambo ambayo kwamba yenye kufanya moyo wake ukasirike, na umsamehe dhambi zake. Allahumma ighfir laha dhanbaha wa adhhib ghaidha qalbiha, umsamehe dhambi zake na ondoshe hasira za moyo wake na umuhifadhi na fitan za kishetani, huku amemwekea mkono kwenye bega lake. Lakini maala asaf sisi leo mwanamke akiwa ni mwenye kukasirika, akikwambia alifu umwambia be, akwambia be umwambia te, akupa moja umpa mawili, ndio twapata majumba yetu mapenzi hakuna, kwa sababu wewe kama mume mwenye busara, busara yako imepotea, hujamuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume ndio kielelezo chetu, tumuigize. Mke anapokasirika alikuwa akimwekea mkono begani na akimwombea dua njema ili mambo yawe yenye kutulia. Sadallahu qatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.